Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kusimamia kikamilifu sekta ya nishati nchini ili kukuza uchumi. Mheshimiwa Rais ana matamanio makubwa ya kuifanya sekta ya nishati kuwa chanzo cha ukuaji wa uchumi na kuboresha sekta nyingine ikiwemo viwanda ambavyo ukuaji wake unategemea zaidi uwepo wa nishati ikiwemo mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa manufaa ya nchi zetu mbili katika kukuza biashara, viwanda vya uzalishaji, kuongeza ajira pamoja na kuvutia wawekezaji ambao wanatarajia kukuza teknolojia na ujuzi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wadau wa maendeleo wamekuwa na mashaka katika kuendeleza mradi huu wakihofia kuwa unaweza kutekelezwa pasipo kuzingatia athari za kimazingira na haki za kibinadamu. Mradi huu umefanyiwa tathmini ya kina ya kimazingira na kuhakikisha kuwa utekelezaji wake hauna athari ya kimazingira na kwa jamii. Mradi huu kwa upande wa Tanzania unagusa watu 9513 ikiwemo taasisi mbalimbali. Miongoni mwao ni watu 331 pekee ndio watakaohamishwa sawa na asilimia 3.5. Mheshimiwa Spika, wanaoguswa na mradi huu wanashirikishwa kuchagua kujengewa makazi mapya au kupewa fedha taslimu. Hata hivyo, asilimia 85 walichagua kujengewa makazi. Hivyo ujenzi wa makazi hayo unaendelea ambapo nyumba 37 kati ya 309 zimekamilika na kukabidhiwa kwa wahusika. Aidha, nyumba 55 ziko kwenye hatua mbalimbali za umaliziaji na nyumba 217 zipo kwenye hatua mbalimbali za awali za ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Serikali ya Jamhuri ya Uganda kuhakikishia wadau wote ikiwemo Bunge la Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya Kimataifa kuwa mradi huu unatekelezwa kwa kuzingatia sheria zote za Tanzania na kimataifa, uwazi, tahadhari za kimazingira, ulinzi wa mifumo ya kiikolojia na rasilimali za maji, masuala ya kijamii, kijinsia na haki za binadamu kwa ujumla. Yote haya yanazingatiwa kwenye mradi huu. Hivyo ni watoe hofu wadau wote kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu, na serikali itaendelea kutumia njia za kidiplomasia kuhakikisha kwamba wadau wanapata taarifa sahihi kuhusu utekelezaji wa mradi huu unaozingatia viwango vyote vya kimataifa.